Haina haja ya kumtafuta kwanza complain, siku ya pili leo hujanitafuta, siku ya tatu leo, oh, don't force. Usilazimishe vitu vitokee katika uongo. Wakati mwingine wanawake wanasababisha wadanganywe ama wanaume wanasababisha wadanganywe. Kwa nini? Kwa sababu ya malalamiko. Mtu anakutafuta kwa sababu unalalamika sana, lakini sio anakutafuta kwa sababu kakumisi. So acha vitu viende taratibu. Hajazoea kuchati sana, taratibu. Kama atakupenda ataanza kuchati sana. Kama ni mtu wa kuchati atachati na wewe, kama ni mtu wa kupiga simu atakupigia. Lakini kama wewe ni mtu wa kupiga simu pia usiwe kila dakika, vipi, alo, umeshindaje? Vipi, alo, umeshindaje? Vipi, siku yako imeendaje? Yani uko less, yani mpaka mwanamume mwenyewe anashangaa anasema wa, anaanza kuogopa sasa, ndu huyu mtoto mbona mambo yake mengi. Tayari ushaanza kumwambia oh, nataka tukikaa kwetu. Yani ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili mitatu ushaanza kumwambia mambo mengi sana ya baadaye. Nataka tukipatana tuoane, tukishaoana pale familia yetu. Mbona mapema sana unaanza kwenda speed mpaka mwanaume anakuogopa na hebu nifunge breki, au mwanamke anakuogopa na hebu nifunge breki. Na hapa ndo nasemaga pia mara nyingi urafiki ni mzuri. Kwa hiyo miezi 5 ya mwanzo wakati mnafanya vitu visiende haraka, pia mnaweza mkashiriki kuwa marafiki. Kuna vitu mkawa mnavifanya kama sio wapenzi, kama marafiki. Hii itakusaidieni zaidi, itakusaidieni zaidi kupeana muda, nafasi na kujuana zaidi. Sawa. Kwa hiyo jambo la pili, peleka vitu taratibu. Usicomplain ndo kwanza mna mwezi ukaanza kucomplain, sielewi anavyonifanyia, sielewi hajanitafuta, sielewi mbona hataki kuonana na mimi, sielewi. No, nenda taratibu, usijichukulie kama mna miaka mingi katika mahusiano. Lakini jambo la tatu, mjue vizuri. Kwa wakati unampa muda na nafasi, wakati unafanya mambo yaende taratibu, sio kwa haraka, endelea kumjua vizuri. Mjue ni mwanaume aina gani, mjue anapenda vitu gani, mjue lengo lake juu yako. Na hili utamjua katika haya mambo matatu, katika namna atavyokuwa ana haraka na vitu gani. Wapo wanaume wakikutongoza leo wanataka kuwa kulala tu, yaani story yake ya msingi ni kulalana tu, kuonana tu. Lakini yupo mwanaume atakutongoza story yake ya msingi ni namna gani mtatengeneza future. Yupo mwanaume akikutongoza story yake ya msingi ni kutaka kujua una changamoto zipi, unapitia changamoto. Yaani hapa mwanzo mnapopeana nafasi utaanza kumuona huyu ni mwanaume aina gani kwangu, na utajua ana focus na kitu gani zaidi kwako. Kwa hiyo mjue katika namna hiyo, ni mwanaume aina gani, anapenda nini, ni mtu vipi, lengo lake, kusudi lake, anataka nini, mjue kila kitu. Hii itakusaidia sana pia kujua kama upo na mtu sahihi ama ni mtu unayemhitaji. Kuna watu mpaka leo wanakuletea kesi juu ya mambo yanayotokea katika mahusiano yao, sio kwamba ni jambo kubwa, lakini jambo dogo tu la kukosa kumjua mwenzake. Mwenzako sio mtu wa kupenda kuchata ama kupigana simu. Pengine ungemjua usingenitafuta mimi kuniambia hajanitafuta.